Sasa mimi kama mwenyekiti wa chama sitaki niwe na maneno mengi, maana najua mambo yako hapa mezani. Tunaye mbunge wetu hapa, tunaye mstahiki meya, na najua ninyi wananchi, nia na lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuona kero hazipo tunapoelekea kwenye uchaguzi. Na kama mmekuja hapa unayo kero, wala mtu asikuzuie kwa lolote lile, kero yoyote ile wewe eleza, maana mbunge wetu tunaye hapa, waheshimiwa madiwani wapo, mimi mwenye Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinachosimamia serikali niko hapa. Ni nafasi ya pekee mlioipata. Baada ya kusema hayo, naomba nisile muda. Nashukuru sana mstahiki meya.
Miradi ambayo tunayo ni mingi na tunatarajia kuitekeleza, na hata niliwaambia kuna stendi ya kisasa, jambo limeshakuwa penyewe. Kuna watu wengine walikuwa wanasema kipindi kile, oh, unajua hii kitu kiliahidiwa tangu Mwalimu Nyerere na nini, lakini alikuja kufanya nani? Mama Samia. Kuna vitu vingine, hiki aliahidiwa John Pombe Magufuli, lakini amekitekeleza Mama Samia. Lakini kuna watu wanaona mbunge amekipakua sasa hivi na amekitekeleza, ile anaona nikisema atapata kura nyingi. Sasa kwa sababu mwaka ule hela ilifanywa ikabadilishwa matumizi, mwaka huu tunapeleka sasa kule William utapata milioni 3.5 ambayo itaenda kuendeleza ujenzi. Lakini pia sijawaacha waheshimiwa madiwani wengine, na nitakupa orodha hapa. Na ndio utaratibu huu ndio nafanya maamuzi. Taanza kule, oh, sio kamati gani, kamati sawa, kamati inaheshimika, lakini maozi na mapendekezo ambayo mbunge anapita kwenye yale maeneo lazima niangalie vipaumbele ambavyo wananchi wamenichagua na wanataka tuviendeleze. Uongo kweli? Au unafanya makosa? Na fedha hizi lazima wananchi wazisikie. Na ndio na orodha hapa ya kata zangu 17 zote. Ndala tutakuwa na milioni 3, Ibadakuli itaenda milioni 3, na nimeshaenda jana kwenye ziara tulienda pale tukatoa milioni 3 ujenzi wa vyoo. Masekelo milioni 3.69. Sasa kuna ujenzi wa ofisi ya mtendaji, majukumu yako hapa Mheshimiwa Mstahiki utaendelea nayo. Lakini kuna Rubaga milioni 3.5. Hiyo utakayoipeleka nadhani kulingana na maombi ambayo wewe mwenyewe unalizia. Kwa Rubaga ni ujenzi wa ofisi ya mtendaji wa kata, si ndio? Umeafiki hilo. Lakini tutaenda kata ya Old Shinyanga kuchangia ujenzi wa ofisi ya mtendaji wa kata milioni 3.5, Mheshimiwa Diwani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.